Zungumza kwamba ni timu bora kwa sasa ukanda wetu wa CECAFA.
Wa kivipi yani?
Kwa maana ya kwa miezi hii 12 klabu ya Yanga imefanya vitu vya vikubwa sana kwenye mpira wetu wa CECAFA.
Namba hizo katoa nani?
Eh?
Namba hizo katoa nani?
Mitandaoni wanazungumza, si wachambuzi.
Katoa nani hizo namba?
Imecheza shirikisho barani Afrika finali.
Hao wanasiasa. Unajua brother, subiri.
Wanasema wamecheza shirikisho finali. Hii ni daraja la juu kwenye ukanda wetu wa CECAFA. Hakuna timu iliyocheza finali ya mashindano ya Afrika msimu uliopita.
Wapi? Msimu?
Uliopita huo mashindano ya Afrika.
Brother.
Lakini pia umeona ranki zimetoka, wao wamepewa nafasi ya tatu barani Afrika kwa kufuatiliwa zaidi kwenye mwezi wa Agosti.
Renki gani? Kumbe kufuatiliwa.
Sasa haya mambo madogo wanaongoza ligi na wampiga mtu goli 2 ugenini.
Sasa brother, kama kwa promo hii kwani usifuatiliwe?
Ndio nasema kwamba Yanga kuna namna ambavyo inaonekana wamevuka level ya mnyama.
Mwanangu, kwa promo hii Yanga ana haki kushika namba 3 kwa kufuatiliwa.
Kwamba kuna promo kubwa sana ndani. Kwa hiyo ndo kanaambia Simba wakati wake wa ubora ulikuwa ni promo ile. So uwezo wake ulikuwa Simba wakati anatamba ukanda wa CECAFA.
Nani? Brother, Simba anatamba kwa CECAFA mataji mara 4 mfululizo ya ndani.
Okay.
Champions League robo finali, National R akifika kwa Mkapa anatetemeka. Brother, sisi promo ilikuwa inajifanyia yenyewe kutokana na matokeo.
Okay.
Kitu anachokifanya Yanga mimi sikikatai, nilikuwa natabiri Yanga toka msimu ulioisha.
Ni kweli nishakuja mara nyingi unaniambia hapa.
Ushanielewa? Nishasema mimi Yanga tiketi yangu nilisha hapa mpaka finali wanaenda kuchukua kombe. Umeona? Lakini sikuelewa hapo mchezo ulikuwaje.
Hapa mjini.
Hapo Dar es Salaam. Sikuelewa mimi mchezo ulikuwaje.
Na sidhani nataka utaelewa.
Umeona? Kwa sababu mimi nilitegemea kabisa kama Yanga mchezo kumaliza hapa. Umeona?
Hapa ngoma ikakataa.
Kwa sababu hapo ukishinda goli 2, si ndio? Kule Warabuni una uwezo tukafanya kitu chochote wakakufunga hata goli 1 au nyau nyau. Sikutegemea mimi kama Yanga, si ndio, hapa nyumbani anaweza kupoteza ule mchezo. Sijui unanielewa? Maana yake mimi kwenye ukweli siwezi kupisha, siwezi kubisha. Hivyo kitu alichokifanya Yanga mimi naweza nikabisha, yani kwa mfano mechi 2 ya ligi goli 10, unabisha vipi?
Sasa haiwezekani. Ndio maana nakwambia kwenye ukanda wetu wa CECAFA kwa sasa Yanga anaonekana ni timu ambayo ina ubora zaidi. Usiende kwenye miaka 40 ya nyuma.
Braza, nisikilize braza, umeupanda wa CECAFA timu kwenye ubora zaidi. Ina hizo namba unapiga kwenye mashindano gani kwanza? Hebu kwanza nipe, hebu
Si jumla ndani na nje.
kama ndani na nje Simba naye kashinda michezo miwili ya ligi.
Ya ndani. Goli ngapi?
Alafu vile vile kitu alichokifanya Simba Yanga hajafanya.
Sasa usifungue makaburi ya zamani.
Sio makaburi ya zamani, sikachukua kombe la ngao, Yanga kachukua.
Yanga hajachukua.
Kwani ukubwa wa timu nini?
Kweli naanza kukuelewa kwamba Yanga hafiki ukubwa wa Simba kwa sababu Simba na ngao. Mambo yote haya mnazungumza Yanga hana taji.
Okay, ukisema ligi Simba kashinda michezo miwili ligi.
Na Mwananchi naye akashinda michezo miwili.
Sawa, kwani sisi ndio maana nakwambiaje kitu anachokifanya Yanga mimi sikikatai.
Lakini upande wa CECAFA hajawa juu ya Simba.
Lakini wewe unaposema ndio maana nakwambia kwa namba zipi?
Champions League nyinyi mmetoka sare kapasua mtu mbili.
Sawa, sisi tumetoka sare.
Yeye kapasua mtu mbili huko ugenini huko.
Subiri. Kwa hiyo hapo nani bora?
Yaani matokeo yanashindwa kuwatofautisha Miraji.
Subiri. Subiri.
Huyu ana pointi 1 na pointi 3.
Mimi nimekuuliza wewe, hapo nani bora?
Mwenye pointi 3 Yanga.
Nani mkubwa?
Yanga pointi 3.
Kwa sababu Simba kasuru.
Si ndio manake?
Si ndio? Kwa sababu sikasuru nini?
Ndio.
Haya. Wydad na Yanga nani mkubwa?
Kaka Wydad ni mkubwa sana. Wydad ni mkubwa sana.
Sasa mbona naye kasuru ile mliongei?
Ukanda wa CECAFA tunazungumza hapa. Umeenda Afrika Mashariki?
Brother, ndio maana nikakwambiaje kama katika upande wa CECAFA hizo namba umetoa wenyewe CECAFA au ametoa wanasiasa?
Hizi namba zinazungumza za Yanga na Simba sio kama kuna database ya CAF imetuma.
Sasa brother, nisikilize basi, nisikilize basi, nisikilize.
Watu wameitazama Simba na Yanga kwenye mashindano yote overall.
Ligi ameshinda wote michezo miwili, si ndio?
Naam.
Katika michezo ya ugenini Yanga kashinda mchezo mmoja, Simba kasuluhu.
Naam.
Manake Yanga kamzidi Simba kitu kimoja, si ndio?
Kwenye kimataifa.
Haya, kimataifa, manake Yanga na pointi 1, si ndio? Simba kachukua kombe, unampa pointi ngapi?
Simba ngao jamii.
Kachukua kombe mbele ya Yanga, mbele ya Yanga unampa pointi ngapi?
Hapo sikachukua pointi 3 hizo.
Na moja.
Kumbe manako ilikuwa ndio hiyo. Kwamba unataka uende kule uzitoe kwamba Simba 3 Yanga 1. Wewe ukitoa mwenye nyingi ni Simba.
Mwenye nyingi nani?
Hapo Simba mwenye nyingi.
Nani mwenye nyingi? Sisi tunataka namba hizo.
Hapo Simba. Mtaki kwamba ile kwamba ukashindia ugenini, huyu hivi, ukashinda kafunga magoli 10, hii hamtaki ya mambo hayo.
Sisi tunataka namba hizo. Sisi tunataka namba hizo.
Raji bwana.
Sisi unanielewa?
Nimekupata.
Tunaenda kwenye mbio. Si ndio? Tulikuwa wote kwenye mbio Tanga. Sisi tumerudi na taji.
Wao wana kitu.
Kwenye ligi Yeye kashinda michezo miwili, tunakubali kashinda goli 5-5, hajaruhusu goli.
Na nyinyi mmeshinda miwili.
Ubora mkubwa sana, kitu kikubwa sana alichokifanya. Sisi tumecheza michezo miwili, tumeruhusu goli 2, tumefunga goli 6. Si ndio?
Safi.
Si timu yetu tunaona bado ni bora sana, si ndio? Lakini mwisho wa siku tutakuja kupiga tathmini hii kipindi ligi imeisha.
Nani kavuna nini? Ndio kwa matamu utajua kama kwenye ukanda wetu wa CECAFA nani kidume.
Ehe, kwenye ukanda wetu wa CECAFA nani kidume msimu huu?
Maana hapo tunaanza kuangalia ngao, ligi kuu, FA, Mapinduzi, Champions League na bilioni ya Cup.
Ehe, FA, Azam Federation. Ehe. Mimi huwezi ukaniambia Yanga bora kwa michezo miwili. Nitampa respect yake kwa jinsi anavyocheza, kwa jinsi anavyofanya maokoto yake vizuri. Lakini usitake kunithibitishia bora kama kashachukua kombe. Ndio maana nikakwambiaje, sikatai kitu anachokifanya Yanga, ni kitu kikubwa sana.
Lakini hawana kombe.
Kucheza michezo miwili, kufunga goli 10 kwa ligi ya NBC sio kitu kidogo.
Sure.
Kwenda ugenini, si ndio? Kushinda goli 2 bila sio kitu kidogo.
Sure.
Mashabiki kuitika kama vile sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Sijui unanielewa. Lakini mimi mzee wangu siku zote naamini tunakimbizana marathoni, si ndio?
Marathoni. Mbio hizi ndefu hizi.
Tunaheshimu unachokifanya, twende mpaka mwisho.
Lakini tuende hadi mwisho kwanza.
Ndio kitu iko hapo, kitu iko hapo ndio alichokifanya Simba Tanga.
Alafu tuangalie una nini mkononi.
Simba Tanga mpaka sasa hivi wanasiasa wanakwambia Simba kucheza mpira, tunakubali.
Lakini na ngao.
Ngao lipo wapi?
Liko nyamani. Bwana, kuna kitu kimoja kinasema Miraji kwamba nimeona sasa ndio hao wanasiasa watatu wanabaki hapo kwamba yameibuka mambo mengi sana kwamba show me the way na Zimbwe Junior zama zao zimefika ukingoni.
Ndio.
Watu wakirejelea performance yao ya mechi ya Ndola, lakini watu wakirejelea pia mechi ya Mtibwa ya ligi kuu, watu wakirejelea kuachwa timu ya taifa na kocha Amrouche, wakizani kwamba sasa damu mpya itafutwe kuingia kwenye kikosi cha Simba kwenye mbavu mbili zile pale. Ni mjadala mkubwa sana. Najua utakwenda kwenye maeneo kwamba ni wale wale, lakini nataka wewe uniambie kwa jicho lako ng'aavu la ubora wa mchezo mpira kuna nini? Kweli unafikiri Kapombe na Tshabalala wamefika zama zao?
Umeona wanasiasa walivyokuwa wakatili. Mara kwanza waliwapigia kelele hawa.
Ukatili huo? Hawaitwi
Hawaitwi kuto kuitwa juzi hapa timu ya taifa pamoja kina Faisal.
timu ya taifa. Tukapata timu imepata matokeo imeenda AFCON wakanyamaza.
Ushasoma. Timu ina matokeo na mkono akanyamaza. Wengine jemedali zaidi, kuna posti aliweka akaifuta.
Jemeda
Aliweka alikanyagia kama mchezo.
akafuta.
Akafuta.
Akaona aibu Faza. Faza akaona sio tabu.
Akaona hii ishakuwa mavi. Akafuta.
Mbona ishakuwa nya? Kwa hiyo akaondoa kabisa.
Akaondoa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba ni
Nilicheka ile. Sasa hivi Shomari Kapombe na Tshabalala umeona wamecheza kidogo chini ya kiwango mechi ya juzi, watu tayari wanakuambia wamechoka.
Na
Wakija kuwaka hapo siku mbili tatu utasikia wanarudi. Hakuna mabeki bora kama hawa Tanzania.
wanafuta. Kwa hiyo
Wanatakiwa wajue ipo siku mbaya kazini.
Okay.
Sijui unanielewa?
Kwa
Na mchezaji anapopata changamoto kama vile ndo anaongeza ubora wake.
okay.
Maana yake usitarajie yule winga akija hapa kwa Mkapa atamsumbua tena Shomari Kapombe. Mimi mfano mdogo mimi nakutolea Shabani Juma kwenye ubora wake.
Okay.
Tunacheza mechi pale na FC Vita tunamfunga goli 1. Kule wale kwa watu wawili wamsaidie Miquissone na Tshabalala, lakini ngoma ilikuwa ngumu.
Miquissone na Tshabalala. Naifahamu nzuri ile.
Ngoma lilipofika kwa Mkapa hapo
Aye nne. Nne kaka.
ndio yani sasa hiyo ndio ubora wa mchezaji, ndio ubora wa kocha. Mchezaji unaweza kumsumbua mechi moja. Kwa mchezaji mkubwa mwenye experience kubwa, mwenye uzoefu mkubwa, usitarajie utamsumbua mechi ya pili. Ushaelewa? Tusubiri mechi ya marudiano na tusubiri muendelezo wa Tshabalala.
Okay.
Ushaelewa eh? Kama unaweza kumsifia Tshabalala ana mbadala wake kwa kiwango unachokionesha na mpaka unasema kabisa tutachelewa kwa tatu kama Tshabalala na Shomari Kapombe, basi unatakiwa uamini kama huyo Tshabalala ni binadamu na vile vile ana siku nzuri kazini, ana siku mbaya kazini. Ushanielewa? Siku ile ilikuwa siku mbaya kwao kazini na haikuwa mbaya sana, ni challenge tu ya mpira tu. Tunajua vitu vya kawaida sana kwenye mchezo wa mpira.
Okay.
Umeona eh? Lakini sasa tunaitakiwa tupate muendelezo wao.
Okay.
Ushanielewa?
Uzuri.
Tupate muendelezo wao. Mechi inayokuja labda wacheze chini, mchezo unaokuja wacheze chini. Wastani michezo 7 au 8.
Tunaweza kusema sasa hivi tutafute namna ya kufanya.
Sasa hapa tunasema hawa sasa hivi wanahitaji sasa wapumzike, washatumika sana. Mechi moja moja wacheze 1 2 3. Lakini braza yangu hapa atakuja tunacheza na Coast, unaweza kukutana waka.
Tunaweza tukaja kucheza nao hapa Dynamo wakawaka. Wachambuzi wanakuambia hatujawahi kuona fullback Tanzania kama Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe.
So, watu wamesema bwana, kwenye kizazi cha mwisho cha kina Nsajigwa hawajatokea tena hapa katikati, vijana wa Kitanzania wazao ambao wameweza kucompete na wageni kwenye nafasi zile zaidi ya kwa wao wawili.
Ni kweli.
Lakini leo wanasema kwamba wanafikiri sasa hao mabwana wametumika miaka mingi sana. Kuna namna ambavyo Simba mmemfanyia rotation, kwa sababu watu wakirejelea Yanga kuna siku yao wanakula mbao, Kibwana anabonda.
Mimi mzakazi.
Kibabage anaanza, Lomalisa anakaa. Simba ni daily, iwe friend game iwe ipo, inasemekana kuna namna ambavyo ilitakiwa hata kina Mwenda waanze kupewa baadhi ya mechi ambazo labda sio, ili wao kidogo wapumzike, wakirudi ground wao wa moto.
Brother, nisikilize. Hakuna kocha ambaye yoyote, si ndio, anayependa matokeo mabovu. Si unanielewa? Kocha yoyote hapendi matokeo mabovu. Na ukimwona kocha yote kampanga mchezaji yeye mazoezini kuna kitu kikubwa akakifanya. Ushanielewa? Sisi hatukatai uwezo wa Duchu, umeona uwezo wa Israeli Mwenda, hatukatai. Ni wachezaji wazuri, si ndio? Lakini brother, muda ukifika watacheza. Mimi nakutolea mfano mdogo. Hakuna mchezaji alipita kwenye mazingira magumu kama Tshabalala. Tshabalala akamkuta Sante Kwasi kwenye ubora wake. Tshabalala siku hiyo Klaus anahojiwa, alienda na Emmanuel Okwi. Alienda Emmanuel Okwi, Tshabalala na kuna mchezaji mmoja kama watu watatu au wanne. Anahojiwa Tshabalala kipindi hicho anacheza Sante Kwasi. Tshabalala Simba anaenda mashindano ya kimataifa. Tshabalala anakwambiaje? Mimi anaulizwa na Shafi Dauda, tena Shafi Dauda alikuwepo ndo alimuuliza Tshabalala kuhusu swala kwa nini yeye achezi. Ushanielewa? Akamwambiaje? Mimi sichezi. Si ndio? Kutokana na mtu anayecheza ni bora zaidi yangu mimi, lakini muda wangu ukifika mimi nitacheza. Maana yake ukitafakari, maana yake kakubali kupambana. Tshabalala kupambana.
Kapambana.
Asante Kwasi kwa anakaa benchi.
Akakaa benchi.
Sasa kwa hiyo hata Israeli Mwenda au Duchu, braza, wakipambana watacheza. Braza, na kitu sehemu ya kupambana, sehemu yao ya kwanza kwenye uwanja wa mazoezi kumshawishi kocha. Kibu mbona anacheza yule? Kuna mawinga ngapi pale Simba pale kipindi wanakuja tulitarajia Kibu atakaa benchi.
Wengi tu.
Mbona anacheza Kibu? Mzamiru Yasini mbona anacheza? Anatolewa Kanuti, ni mchezaji ambaye analipua vibali vyote hapa. Usije unanielewa? Anacheza nani?
Mzamiru.
Mzamiru mbona anacheza? Brother, kila kitu brother kinaendana na juhudi na kujituma. Yule Tshabalala watu sawa wanapiga kelele, si ndio? Je, hawa watu wanaenda kupambana na Tshabalala wanaonesha? Au mnataka tu wacheze wakati kwenye uwanja wa mazoezi waoneshe?
Kwa hiyo Simba ina wachezaji ambao hawajitumi kiasi cha kuondoa kwenye kikosi cha kwanza.
Sijakwambia wajitumi, ila ni mawajibu.
Maana rotation inafanywa Yanga, mbona tunaona vijana wanapishana na kongwe. Kwa hiyo nataka kuniambia Mwenda ana Mwanda.
Brother. Kwa hiyo brother, kitu ambacho kinachofanyika Yanga na Simba ndo afanye hivyo.
No, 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 no. Tafasiri kwamba wanasema Shabaranksi na Show Me The Way wamecheza muda mrefu, kila aina ya mechi wanacheza Simba.
Ndio.
Ni wakati gani ambao wao kina Mwenda labda Duchu wataanza kuingia? Umesema kwamba kocha hapangi mtu kwa sababu ya wewe, watu wanasema anapanga mtu kutokana na mazoezi unavyo perform, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nataka kuniambia wengine inakuwaje? Yani kwamba hawa nini, yani unataka kuniambia nini hapa?
Wewe ukiona hivyo mpaka hawapangwi, hawajafikia basi uwezo wa wale waliopangwa.
Unataka wasajiliwe tu waje watu wasajiliwe waje kushindana.
Kuna wachezaji wangapi wa kigeni wanakuja pale wana uwezo pale wanacheza wazaa Simba.
Ina maana kwamba sio waje wacheze tu, waje kushindana na hawa wawili.
Kumbe sasa si ndio wale wale washindane? Kwani kushindana ndio kwa siku moja tu ushindane ucheze?
Mwenda mwaka ngapi kwa Simba huko?
Wewe hapo ndo nijibu.
Zaidi ya msimu miwili yupo Simba.
Sawa.
Duchu alikuwepo na kaondoka karudi tena.
Sawa.
Tunatarajia na wao angalau watapunguzia muda angalau.
Kwani ligi imechezwa michezo mingapi?
Mpaka sasa michezo miwili tu.
Champions League moja.
Mchezo mmoja.
Mbona sasa, mbona ile bomu mnaliwasha mapema?
Ako tusubiri kidogo.
Mbona ile bomu mnaliwasha mapema? Yaani michezo mitatu kelele tayari.
Si unaona watu wanarejelea kuanzia kwa Tshabalala kuacha timu ya taifa, mechi na Mtibwa, wanasema kuna angalau wao Faza wangekuwa wanapewa rotation, labda wangebaki kwenye ubora ule ule.
Acheni mambo yenu nyinyi. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Brother, nimekuuliza ligi imechezwa michezo mingapi?
Miwili.
Michezo miwili.
Miwili.
Champions League imechezwa michezo mingapi?
Mchezo mmoja.
Tusubiri. Ligi ina michezo mingapi?
Okay, mingi.
Ina michezo mingapi ligi ya Tanzania?
Takriban 30 kama sijakosea, timu 16, michezo 30.
Michezo 30. Kwa hiyo bado michezo mingapi?
Michezo 28.
Azam Federation ina michezo mingapi?
Isiyopungua 8, round isiyopungua 8 mzunguko.
Iso Mapinduzi.
Ina michezo isiyopungua 6.
Tulia basi. Tutulia.
Tuvumilie.
Tutulie.
Tusubiri.
So kila kitu anachokifanya Yanga na sisi tukifanya. Ndio mambo yenu, mnaingia kwenye mfumo. Yanga akishinda goli 5, mnataka Simba naye ashinde goli 5. Mna matatizo nyinyi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.